Watu wa Mwanza, naitwa Victoria from Dar es Salaam. Tumekuja Mwanza kwa ajili ya UNITALENT. Tuna search vipaji vya wanafunzi. Kusoma chuo doesn't mean kwamba huna kipaji. Tumekuja huku tunafanya usaili siku ya leo, tuko hapa tunafanya audition kwa ajili ya vipaji tofauti tofauti. So bado hujachelewa. Tunakukaribisha, tunakutia moyo kwamba katika mashindano yote kuna zawadi. Mshindi wa kwanza milioni 10, pili milioni 5, tatu wa tatu milioni 1. Sio hela ndogo kwa mwanachuo ukiipata. Najua una mipango yako, ukiacha kusoma chuo, ukiacha boom, ukiacha vitu vingine, ukiipata hii hela itakusaidia katika maisha yako. Hata tunashukuru baadhi ya wanafunzi wame show up Sauti, big up sana FM, TIA, ADEM, DIT, wote wanafunzi wa chuo wa Mwanza. Mungu awabariki wote walio show up. Cheers.
Miongoni mwa vijana ambao wametokea kwenye hizi talent search ni Drake ambaye miaka ya nyuma alifanya show moja akiwa kwa Akon na akakataliwa, lakini baadaye akaja kufanikiwa. Nikwambie tu wewe ambaye una kipaji usikate tamaa. Hii ni Simamia TV na mimi ni Ventus Malak. Leo tupo kwenye UNITALENT, so tuone nini kina happen, afu wewe utaniambia kupitia Facebook, kupitia Instagram, kupitia website yetu ya simamia.com. Tuko pamoja. Habari yako?
Salama.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ada Edward Mtani.
Ada. Majina ya Ada waga wanajua sana. Wewe unaimba?
Hapana, siimbi.
Wewe una kipaji gani?
Kucheza kidogo.
Una dance?
UNITALENT kwa sababu ya watu wenye vipaji na mimi nina kipaji, kwa hiyo ni haki yangu kuwepo hapo. Siwezi kuacha, maana kushindwa ni matokeo. Ukija hapa unategemea kushinda na kushindwa. Kati ya hivyo vitu viwili vina happen, hamna draw. Kwa hiyo lazima ushinde au ushindwe. Kwa hiyo ni matokeo, nakubaliana na matokeo na nitaendelea na muziki. Okay, sikia. Majaribu ni mtaji, kila mmoja kaumbiwa, kila mmoja na yake, hakuna anayechukiwa. Huyu kafungwa jela na yule hanadaiwa, na mkopo alokopa benki hata kidogo hajabakiwa. Kila siku anakesha anasoma tu ile kinoma, nachopata yeye ni pressure, kila pepa yeye kachoma.
Na kwa majina naitwa Mary Pendaeli. Mi na kipaji cha kuimba, napenda sana kuimba. Mimi nimetokea Dodoma, lakini kwetu kabisa waga Bukoba. Kitu kilichonivutia sana kufanya mziki kwa sababu naona kuna watu wengi sana wanatoka katika talenti mbalimbali, naona wasanii mbalimbali kuwa wanaweza. Kwa na mimi nikasema ngoja nijaribu, labda huenda nitapata ikawa bahati yangu siku ya leo. Na siwezi nikaacha kwa sababu mtafutaji huwa hachoki. Kwa hiyo nikiambiwa nimeshindwa nitatafuta another alternative. Mi miziki yote naimba, rap naimba, R&B naimba. Nitaimba wimbo wa Rayvanny unaitwa Sugu. Yeah. Kama Zidane, mpira upo gambani, vile na wabana kama medako kwa pani. Namwamini Mungu funga vilago shetani. Joh Makini akiwa mweusi baraka tumwite nani? Kwenye biti nateleza, japo sijasoma na chana hadi Kiingereza. Yeah, good morning, how are you man? You look simple like a tweet man. I'm tweet for my people. Nikataabika na wala sikusikika. Wakala shika sahani nikakosa nilepika. Sasa mambo yamejipa kila kitu hakika. Na nenepa wasafi kupiga sefu na tifu.
Oi oi oi, mwanasimamia, bado niko maeneo ya Isamilo Lodge nikiongea na wadau ambao wana vipaji kupitia vyuo vikuu vya Tanzania. Hii ni UNITALENT, niko na mwanangu hapa. Ni aje mzee?
Kama kaa.
Wewe unaitwa nani dinki?
Bwana anaitwa Nzumbi MC, piga panapo uma.
Okay, Mr. Piga panapo uma. Mimi nakuonaga sana maeneo ya Sauti. Wewe ni mwanachuo wa Sauti?
Bwana mimi mwanachuo wa Sauti kabisa pale Malimbe.
Somo kwa ngapi wewe?
Niko mwaka wa pili sasa hivi nasoma Baedi.
Umeanza mziki lini wewe?
Brother, nimeanza kitambo sana toka niko darasa la 7 2013.
Imagine ikatokea labda umeshindwa hapa alafu ukaambiwa na jaji. Si unajua majaji wanavyoongea, wewe hujui kitu mzee. Utachukuliaje hicho kitu na utaendelea na mziki au utaacha?
Kwanza na experience sana mambo kama haya, masuala mashindano nina experience nao sana maana ni kitambo. Na jaji akikwambia vile sio kwamba eti haujui au kwamba upo chini sana zaidi ya wenzako. Ni swala tu kwamba ni swala la kwenda kufanya mazoezi na kuendelea.
Okay, wewe tutarajie nini? Unashinda au umekuja tu kubahatisha mzee?
Oya, bwana ni hakika lazima nashinda.
Mimi nasikiaga PPU mzee, hivi ina maana gani?
Yaani PPU ni short form ya piga panapo uma. Oya we.
Oi mwanangu, Zombie MC anakwambia piga panapo uma. Sasa wewe ambaye unatazama Simamia TV, unaweza pia ukapiga panapo uma, ukaangalia kipaji chako kilipo, alafu ukakionyesha. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasra.
Nasra, una kipaji gani?
Mimi nina kipaji cha kuigiza na kipaji cha kuimba. Yep.
Na unasoma chuo gani?
Natokea chuo cha Sauti ya MWANZA. Mwaka wa kwanza.
Gani?
Course nachukua Bachelor of Philosophy with Education.
Oh, jamani wadada wa philosophy sionage kufanya haya mambo. Wewe
Ndo kama mimi sasa nataka niwe wa kwanza ila hata wadada wenzangu wawe influenced kuja kushika katika haya mambo.
Okay, sawa. Kipi ambacho kimekuchochea sana leo kuja kwenye UNITALENT?
Actually nilikuwa na talent hizi ya kuimba na kuigiza muda mrefu, lakini sikuwa na sehemu ambako nitaenda kuonyesha kipaji changu. Okay, my number is 004.
Wa mwanzoni sana.
Yeah.
Na umesema una kipaji cha kuigiza na kuimba. Leo unakuja kufanya nini hasa?
Kama nitapewa nafasi nitaonyesha vyote, lakini mostly I will be like kuonyesha kipaji cha kuigiza.
Cha kuigiza.
Yeah.
Unaweza ukaniigizia kidogo?
Kuigizia kidogo?
Yeah, yani you are mad at me.
Okay. Hivi wewe una nini? Nakulipa pesa ndefu kwa ajili ya kufanya kazi kwenye kampuni yangu, lakini haufanyi kitu. Unataka univunjie kampuni yangu? Eh? Yeah.
Nafikiri kama ulikuwa yani kama ilitegeshwa tu kamera.
Oh, wow. Thank you.
Okay, basi mimi nakutakia